So before tujaanza kuget deeper kuzielewa engines na gearbox ambazo zipo kwenye gari, first of all ni wape impression tu ya nini utegemee kukutana nacho ukiingia kwenye BMW X1 specific ya mwaka 2014. So cha kwanza tegemea kwamba sitting position yako ni kama ya kwenye 3 Series. Sawa. The only difference ni kwamba hii sasa hivi seat yake hii ni kama inapanda juu zaidi kidogo compare na kwenye X3, lakini pretty much everything is just kama kwenye X3, I mean kwenye 3 Series. Lakini kitu ambacho ni much better kuliko kwenye 3 Series ni kwamba comfort. This is way more comfortable kuliko yani 3 Series, yani like, na hiki kitu kipo hata kwenye ile BMW GT. Sawa. Kwa GT imetengenezwa kwenye platform ya 3 Series na yenyewe ambayo ni F30. Lakini somehow kwenye GT is way more comfortable kuliko kwenye 3 Series. So it's the same thing hata kwenye hii gari, it's so much comfortable. Yani ukikaa it's comfortable, niseme iko more refined, ipo more, yani it's grown up. Hawajataka kuweka yale mambo ya kwenye X1 ambayo generation ya pili sijui sportiness sijui nini na hapana. Kana kwamba zipo hizo options ambazo unaweza ukitaka hizo suspension za design hiyo ambazo ni sport suspension, hata kwenye hii generation zipo. Lakini niseme kwenye hii hapa in particular ambayo tuko nayo, it's just way more refined. Hii barabara ambayo tunapita hapa sasa hivi ni barabara ambayo ni ya zege, ina zile joint zile. Lakini ukipita you can barely hear the zile zikifanya ke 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 ke. It's just ina cruise very very smooth. So hicho kitu tegemea kukutana nacho ukipanda, which is nice. Kitu kingine pia niseme visibility ni nzuri. Kioo chake ni kikubwa, unaona vizuri zaidi. Rear view mirror zimewekwa sehemu ambayo hizi side mirror zimewekwa position juu, sio chini, juu. Kwa hiyo hata ukikaa ndani hapa ukigeuza tu shingo kidogo hivi unaona very clearly nini kipo nyuma yako. Same thing hata ukiangalia kwenye rear view mirror hapa na yenyewe iko very imekuwa position sehemu nzuri ambayo unaona vizuri zaidi huko nyuma. So hivyo ni vitu ambavyo ni vya ku nini. Tukija sasa kwenye the elephant in the room, sawa, engines. Sawa, sasa mind you, kumekuwa kuna watu wengi sana ambao wanalalamika kwamba BMW ni mbovu. I mean, yes, kuna ukweli upo. Tusisahau hicho kitu, lakini mimi naweza nikabeg kudiffer kidogo kwamba sio kwamba BMW ni mbovu, ni kwamba BMW zimekuwa built to a certain standard. Sawa, wamezitengeneza kwa viwango fulani, hazijatengenezwa kwa kiwango cha kwamba eti zidumu milele. Hapana, watafanyaje biashara? Umeona, hii sio Toyota. So unaponunua BMW unatakiwa uwe na hiyo kitu in your head kwamba hii gari imetengenezwa to certain standards ambazo zinatakiwa zifine i live up to, na ikatokea hizo standards zimeshuka kwa kutokana na either ni uzembe wako au maybe factors ambazo ziko nje ya uwezo wako, lazima utaona BMW fine inazingua. That being said, tukija kwenye hii X1 ambayo ni E84, kulikuwa kuna option ya engines nyingi sana kuanzia kwenye petrol na diesel. Okay, kwenye diesel kulikuwa kuna engine moja tu ya N47 ambayo na yenyewe ina issue zake, lakini we'll get to that in a minute. Tukija kwenye issue za kwenye engine za petroli, kwenye petrol kulikuwa kuna engine ya N46 ambayo ndio zilikuwa za mwanzo kabisa zile, ukianza ukinunua ya mwaka 2009, 2010 mpaka 11 zinakuwa zinakuja na engine ya N46 ambayo N46 ni engine ya petroli ya 4 cylinder. Sasa again utakuja kugundua kwamba BMW hawana record nzuri sana kutengeneza engine za 4 cylinder. Lakini huwezi amini, engine iliyokuja kuireplace N46 ambayo ilikuwa ni N20 ambayo ndio ipo kwenye hii gari haikuwa bora kiukweli. In terms of performance wise ilikuwa ni way more powerful kuliko N46. I mean, N46, N46 ilikuwa iko hata N55 yenyewe ilikuwa, kuna zingine ambazo zilikuwa nini N52 zilikuwa hazifikii performance ya N20, lakini N20 ilikuwa na issues. Sawa. Na one of the issues ambazo tulishaziongeleaga mara nyingi sana kwenye engine ya N20 ni swala la timing chain kufine kukatika kwa sababu ya zile valve nini timing chain guide zile zinakuwa za fine zinapasuka, afu mwisho siku chain inakuwa inajisokota, na the reason zinapasuka ni kwa sababu ile ya head bolt inakuwa inalegea, sawa, which inapelekea matatizo kuwa makubwa zaidi. Sasa BMW walitoa bulletin kuweza kusolve hilo tatizo, lakini ni tatizo ambalo lipo. Sawa, pia kuna hiyo issue ya oil cooler kuzingua.
But then again hivyo ni vitu vya kawaida sana. So kama mtu hujavutiwa na engine ya 4 cylinder ambazo ndio tunasema ni N46 na N20, kulikuwa kuna option ya engine ya straight 6 ambayo ilikuwa ni N52, ambayo ni natural aspiration, haina turbo wala nini, ambayo ipo kwenye hata kwenye zile X3 za mwanzo zile. It's one heck of an engine. Alafu kama unataka power sasa, ulikuwa unaweza kupata engine ya N55 ambayo ni ya straight 6, lakini pia ina turbo. Sawa. Na kama ni mtu ambao basi unataka kuwa na consumption ndogo sana ya mafuta, unaweza ukaenda kuchukua engine ya diesel ya N47. Sawa, ambayo na yenyewe ilikuwa na consumption nzuri sana ya mafuta. Sasa utakuja kugundua kwamba hizi engine zote nilizozitaja hapa ni engine ambazo zimekaa kimkakati sana. The reason nakwambia zimekaa kimkakati ni kwa sababu kila engine imekuwa design ku offer kitu fulani. Sawa. Tukianza na engine ya N46 ile ya 4 cylinder ya mwanzo kabisa. Kiukweli kale ka engine in terms of power hakakuwa powerful kihivyo, umeona? Lakini kalikuwa kanafanya kazi. Yaani ukitaka kafanye kazi katafanya kazi. Sawa, kwa mizunguko ya mjini, mtu anataka kununua gari kwa ajili ya strictly niseme town trips tu peke yake. Hapa kama ni safari, umefanya safari fupi fupi, umeenda Bagamoyo, Dodoma, sijui umerudi town mara moja moja. That engine was really good. Sawa. Na haikuwa na matatizo mengi sana kama kwenye engine ya N20. Kwa hiyo kalikuwa ni ka engine ambayo kanataka tu uka service vizuri, uka maintain vizuri, kanatoboa vizuri kabisa. Lakini again baadaye sasa akasema, you know what, kwa sababu ya zile masuala ya emissions hizo vitu kama hivyo, akasema ngoja tufanye tuipe update engine ya N46, wakaitengeneza engine ya N20, ambayo engine ya N20 sasa yenyewe inakuja inakuwa na turbo. And mind you, N46 yenyewe ilikuwa haina turbo. Hii imekuwa ina turbo ya N20. Sasa N20 zina variant mbili, kuna N20 B16 na N20 B20. Sasa hii B16 inakuwa na cc 1600, lakini haipo kwenye X1. Hizi zipo kwenye BMW 1 series. Sawa, ndio zinakuja na hiyo engine. Tukija kwenye hiyo N20 B20 ndo kama hii ambayo ipo kwenye hii gari. Sasa hii inakuwa na twin power wanasema. Twin power ni kwamba turbo yake inatumia twin scroll, ni setup ambayo inaitwa twin scroll turbo. Ambao hivi ni viturbo ambavyo vina nguvu, make no mistake, yani kama kuspool tu kina spool, na ndio maana hata ukianza kuangalia hii engine inakuja na engine ya N20 B20 inakuja na tune state mbili tofauti. Kuna moja yenye horsepower 181 na kuna nyingine na horsepower 240. Sasa ukitaka yenye horsepower 181 itabidi uchukue X, nini, kama ni kwenye X1 itabidi uchukue X1 ambayo inakuwa imeandikwa S20i, sawa, au X20i sababu zilikuja kuwepo, sawa. Ukienda kwenye X1 S28 au X28i unakutana na hiyo engine ya N20 ambayo ina horsepower 240. Sasa ile pale ya kwenye yenye horsepower 240, kiukweli pale ukisema unanunua gari ambayo ni kwa ajili ya mjini alafu kanunua yenye hiyo ni 28i, obvious utafanya nini? Utakuwa umeangukia pua, kwa sababu ile pale ina consumption kubwa sana ya mafuta. Kwa kama ni kwa ajili ya mizunguko ya mjini, it's best ukachukua yenye 20i ambayo inakuwa na horsepower 181, ambayo ndo kama hii tuliokuwa nayo sisi hapa, ambao sisi kwa tangu tumeanza kutumia gari tuna average consumption ya lita kama 10 11 kwa mjini hapa, which sio mbaya, na hata performance yake ukiona yenyewe ni nzuri, kwa sababu unaona kama sasa hivi tunapo kanyaga mafuta kidogo, kwa sababu ina twin scroll turbo, ina accelerate faster kinoma, yani hata uhitaji kutumia nguvu nyingi, fine, push inakuwa inaenda sawa. Kwa hiyo sasa I think mnaanza kupata picha sasa. Tumesema kama ni kwa ajili ya mizunguko ya mjini unatakiwa uchukue ambayo imeandikwa 20i. Kama ni kwa ajili ya kufanya nao safari unataka more power, unaweza ukachukua yenye cc 2000 hiyo hiyo N20, lakini imeandikwa 28i ambayo inakuwa na more power. Sawa. Sasa hizi ni engine ambazo ni mpya. Sawa, so zitakupa consumption nzuri sana ya mafuta, lakini pia zina very high maintenance cost. Yani hiyo haiepukiki. Na ninaposema very high maintenance cost ni kwamba ukifananisha na engine zingine ambazo zinapatikana kwenye X1, ambapo kwa kesi kama hii sasa hapa tunaweza kuongelea engine kama ya N52, sawa, ambayo ni straight 6. Sasa N52 ambayo ni straight 6 ile pale kiukweli ni jiwe. Yaani ni engine ambayo yenyewe nataka tu uitunze, uifanye service nzuri, maintenance za hapa na pale, itakaa muda mrefu wala haitokusumbua chochote. Kwenye consumption, yes, itakula mafuta compare na engine ya four cylinder.
Lakini mimi naona it's way more better package kuliko hata ya N20. Sawa. Lakini huo ni mtazamo wetu, ni mtazamo wetu sisi. Sasa hii gari vipi tena hapa?
Tumepishana nayo wakati tunakuja.
Na mtu kanunua Navara. Ah, good for them. Anyway. Sawa. Kwa hiyo sasa kama ni mtu ambao unataka X1 kwa ajili ya masafa, mimi nimekapenda ka X1, alafu mimi masafa yangu mengi huwa nikisafiri naenda sehemu ambazo ni mikoa, lakini siingii rough road kwa sababu X1 ukipeleka rough road kiukweli itakukataa big time. Sawa. Kwa hiyo kama unataka kwa ajili ya kusafiri nayo lakini unaenda sehemu ambazo barabara sio mbaya, mimi ningeshauri uchukue X1 ambayo inakuwa na engine ya N52. Sawa? Hiyo hapo ni nzuri, ni nzuri zaidi. It's more powerful. Umeona? Kanyama nyama watu pia, lakini pia ina maintenance cost yake sio kubwa sana. Sasa tukija kwenye watu ambao wanataka gari kwa ajili ya kunyama, watu wazee wa ligi, wewe uwaze kuhusu mafuta. Mafuta kwako is not a problem. Kuna engine ya N55 ambayo ni straight 6 na twin turbo. Sasa hiyo ndugu yangu, hiyo inapeleka moto balaa. Sawa, na hiyo hapo inapatikana kwenye X, kama ni X1 itabidi uchukue ambayo imeandikwa X35i. Ndio inakuja na hiyo engine ya N55. Hilo ndugu yangu, ukikutana na X1 imeandikwa hivyo, sijui uko na Benz, sijui compressor, sijui au uko na STI, kaa mbali she. Toboi. Hii inaibia tu siri. Huu tobo. Labda dereva awe na roho nyepesi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hiyo engine hiyo ipo kwenye X3 ambayo ni X35i. Sawa. Ambao tayari kule tu ile gari yenyewe na uzito wake ule pale inapeleka moto vibaya mno. Sasa just imagine huku itakuwaje, kwa sababu hii hapa pia kumbuka ni nyepesi compare to X3. Hii hapa uzito wake inaanzia tani 1.4 mpaka 1.7. Hizi zenye engine za 4 hizi ndo zinakuwa za tani 1.4 kama hizi hapa. Lakini ukienda kwenye engine ya 6 yale inafika 1 mpaka 1.7 tons. Umeona? Which is a lot. And it's way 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 more powerful. Yani ile nishawapa kodi hapo. Usije ukajiroga kufuata. Una STI sijui, una compressor sijui, yani yeah. Don't. Just don't. Utakuwa humiliated. Vibaya mno. Sawa. Sasa hizo ni kwenye engine za petroli. Ukija kwenye diesel ndo tumeambiwa kwamba kuna engine ya N47 ambayo na yenyewe kwenye swala la consumption kuwa ndogo, ile engine kiukweli ni the best. Yani by far nafikiri ndo engine ya BMW ambayo ina consumption ndogo sana kuliko engine zozote. Umeona? I mean, which makes sense, ni diesel. Lakini pia na yenyewe ina matatizo yake. Na issue za DPF ni vile kawaida, EGR zile kuzingua ni kawaida, lakini again kama ni mtu ambaye upo determined kuwa na gari ya diesel ambayo ina consumption ndogo ya mafuta, unaweza uka opt kununua hiyo engine ya N47, hiyo engine ya N47. Sasa mpaka dakika I think tumesha cover kwenye upande wa engines na matatizo yake ni yapi. Kwa tumeambia kwamba engine ya N46 ya 4 ina consumption nzuri ya mafuta, lakini pia haina nguvu sana, sawa, compare na engine nyingine, which is not bad. Lakini pia kwenye engine ya N20 tukaambia N20 bwana ni very refined, ina consumption nzuri sana mafuta kuliko hata N46. It's way more powerful kuliko N46, lakini pia ina high maintenance cost kuliko N46. Kwa takiwa ujue hivyo kichwani mwako, akilini vikae sawa. Na tukaambia kwamba kama mtu hutaki mambo mengi, unataka tu X1 ambao utakuwa unaifanyia service na maintenance za hapa na pale ndogo ndogo, chukua yenye engine ya N52. Lakini pia kama unakuwa unafanya long trips, unasafiri sana, uchukue hiyo engine ya N52. Na tukasema kama ni unataka performance, kunyama watu, kushow off kwamba gari yako ni inatembea, basi unaweza ukachukua ya N55. Sasa to give you a glimpse of what tunamaanisha nini, hii hapa tulikuwa nayo sisi ni N20 B20 ambayo ina horsepower 181, lakini just check this out jinsi gani na acceleration kubwa. Sawa, angalia, unaona, and it's very stable, very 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 stable.
Sawa. Sasa tulikuwa tushafika speed 140 by the way. Sasa mimi nataka tu upate picha kama hii ya N20 yenye horsepower 181 ipo faster hivi. Imagine yenye horsepower 240 itakuwaje? You know what? Never mind. Imagine yenye N52 itakuwaje? Whoa, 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 wait, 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 wait. Imagine N55 itakuwa. That's the beauty. Na ndo maana tunakuja kurudi kwenye ile point ya kwamba hii gari kweli ina appeal kwa watu wote, vijana na wazee. Sababu kama ni mzee unamchapa tu hata N46, unaambia ishi hapo mzee. Kama ni mzee mjuaji juaji hivi unaambia mzee, sikia, hebu chukua N20 yenye horsepower 240. Anaishi hapo, itamtosha, trust me. Ukikutana na mzee ambao ile yenye horsepower 240 na haimtoshi, basi ujue mzee ni mimi nikiwa na miaka 60. Mzee utabidi sasa umpe N55 aishi pale. Sawa. Sasa kuwa na engine nzuri haitoshi. Kwa sababu gari sio engine. Gari ni engine, gearbox, kwenye miguu, kila kitu kina matter. Sasa tuje kwenye gearbox. Kwa sababu tumeshazijua kwamba engine zake ziko hivi. Gearbox. Sasa kwenye gearbox kuna option ya gearbox hizi tatu. Kuna gearbox za manual ambayo ni 6 speed manual, kuna gearbox za 6 speed automatic ZF, alafu kuna option ya gearbox za 8 speed automatic. Sasa hii tuliokuwa nayo sisi hapa ina gearbox ya gear 8 ambayo ni 8 speed automatic ZF. Hasa kiukweli hizi gearbox ni ngumu kinyama. Yaani wewe ukishakutana na gearbox ya ZF, yani wanasifika kwa kutengeneza magearbox ambayo ni magumu sana. Sawa, na wamekuwepo kwenye game kitambo sana. So they know what they are doing. Sawa. Sasa ila kama unataka yenye ambao, yani niseme ambayo itakuwa na consumption nzuri ya mafuta, kwa sababu gearbox na yenyewe ina play role kubwa sana kwenye kudetermine consumption ya gari itakuwaje, consumption ya mafuta kwenye gari itakuwaje. Ukipata yenye gearbox ya gear 8 kama hii, obvious consumption ya mafuta itakuwa ni nzuri. Umeona? Na ndio maana pia hata ukianza kuangalia zenye gearbox ya gear 8 zimewekwa kwenye engines ambazo ni ndogo kwa ajili ya kukupa maximum consumption ya mafuta. Umeona? Si you get my umeshapata point yangu? Ehe. Kwa maana hiyo sasa hii ya 8 speed ZF utaipata kwenye S20i, 18i, umeona? Utazipata huko. Ukienda kwenye zile za kina 28i unakutana zote zinakuwa zina 6 speed automatic. Ukienda kwenye 30i, 30, 35i zote unakutana zinakuwa zina 6 speed automatic. Kuna option ambazo zinakuwa na manual transmission zipo. But then again hiyo ni kwa ajili ya true enthusiasts. Ila kwa normal folk kama wewe unatakiwa tu upate ya automatic ya kawaida. It's fine. It's very refined. Na huko utapata consumption nzuri zaidi ya mafuta kwenye automatic kuliko kwenye manual. Kwa hiyo yeah, I mean, sio mbaya. Si ndio? Sasa that being said, tulisema kwamba by the end of this review mtu anatakiwa ameshajifunza vitu vingi sana kuhusu X1. Sawa. Na kama akitaka kununua X1 anatakiwa anaangalia matumizi yake, anataka kutumia kwa ajili gani, then anafuata ile template tuliyompa sisi ya engine na transmission ambazo ziko available kwenye gari ni zipi, na namna ya kusolve yale matatizo ambayo yanakuwa hapo kwenye gari. Kwa hiyo kama unapenda kununua X1 ya generation ya kwanza, mimi ningekushauri sana angalia full review kwenye application ya Cassandra ili uweze kujua exactly ni X1 ipi inakufaa na kwa nini sisi tunakwambia X1 inakufaa, alafu fananisha na matumizi yako unaotaka kwenda kufanya na hiyo gari. Ila that being said, mimi personally nilishasemaga tangu mwanzo, hii X1 I genuinely believe kwamba it's a better car kuliko X1 ambayo ni generation ya pili, despite kwamba generation ya pili ya X1 inakuja na engine ya B48 ambayo ni nzuri kinyama, lakini in terms of muonekano na refinement ya gari, this is a way more refined vehicle kuliko ile gari, yani way better. Just wewe mwenyewe umejionea, si ndio? Na plus hii gari kwenye safety it is score 5 stars, which is very rare. Sijui walicheat, lakini it's very rare to get a 5 star rating. Unaona, kwa sababu ma airbag hapa kutosha, ma airbag huku, airbag hapo, kuna airbags chini huku, abiria wa nyuma na yenyewe na airbags mbili, kwa kuna in total kuna airbags kama nane kwenye gari. Unaona, which is it's reasonable, sio mbaya sana. Unaona, sio mbaya sana. Kitu ambacho tu tumekidiscuss ni kwamba tu Legroom kwenye siti za nyuma hapo kiukweli ni ndogo. Legroom haivutii kabisa, iko chini sana. Legroom iko chini. Ila kama bado hujadownload application ya Cassandra, please head Play Store au App Store sasa hivi, download application ya Cassandra. Kuna so many services ambazo ukazipata kule, including sasa hivi unaweza ukauza gari yako mwenyewe kupitia application ya Cassandra, ukaweka kama una gari unauza, na una post picha zako pale, unaweka details za gari yako and you're good. Unasubiri mteja tu, you never know. Shangaa tu siku unapata mteja wako kirahisi. Plus nyie ndo wa kuifanya platform iendelee kukua. Umeona? Kwa hiyo mnavyoendelea kuitumia, mnavyoendelea kupost vitu, mnavyoendelea kuinteract na sisi, ndivyo platform inavyozidi kukua, ambayo inazidi kututengenezea jina sisi kama Watanzania kwenye industry ya magari, which is very crucial. So until next time, mimi nipende kusema ni hayo tu. Cheers.